Yes bwana, it is another beautiful day, mabibi na mabwana. Asante sana kwa wewe ambao umeichagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa nakupa habari tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Tukufanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa, unaipata popote pale ambapo wewe utakuwa. Vile vile ni ruksa kabisa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Point ya msingi, ambia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, ndani inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, on notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa inawafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. Yes bana, one more time, 14 ya mwezi wa 4 ya 2019 mezani kwa leo bana, nimesogezwa story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania. Anamzungumzia Alikiba Ali K Folile, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Unajua zile, yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri na umekuwa ukifuatilia habari zetu tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukikuwekea ndani ya chaneli yako pendwa, lakini pia kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia Alikiba, yale matukio ambayo anafanya ama kile ambacho anakuwa akiposti kupitia page yake ya Instagram. By the way, kwa historia ambayo naenda kukupa kwa siku leo utakuwa unaelewa ama unaifahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, zikiwa zimepita kama siku 6 leo hii, zimefika kama siku 6 tokea Alikiba alipoposti picha fulani hivi akiwa anamnyonyesha mtoto kupitia maziwa ya kwenye chupa. Unajua zile, yes, tunafahamu kwamba Alikiba amepata mtoto kwa Bi Amina ambaye alifunga naye ndoa mwishoni mwa mwaka 2018. Unajua zile ya sasa Alikiba kwenye ile picha ambayo aliposti akiwa anamnyonyesha maziwa ya kopo yule mtoto, by the way, comment zilikuwa nyingi sana za waja, unajua zile, yes, na wengine wakaenda mbali sana kutokana na ile jina ambalo Alikiba mwenyewe alili hashtag pale la kwamba Kian, unajua zile, yes, mtoto anaitwa Kian, na watu wakawa wanaunganisha yale maneno ama zile spelling kwamba huenda Alikiba ameamua kuunganisha ubia wa mama yake pamoja na yeye mwenyewe kwa sababu anatokea Tanzania, ni ile Kian, kwamba labda kwa sababu mama anatokea Kenya na ndio maana ikafikia hatua ya Alikiba kumuita mtoto Kian. Ni venye ambavyo watu walikuwa wana comment wananzengo kutokana na hilo jina ambalo alili hashtag Alikiba kupitia page yake ya Instagram pale ambapo aliposti hiyo picha akiwa na huyo mtoto akiwa anamnyonyesha maziwa ya kopo. Unajua sasa Alikiba ameweza kufunguka dhahiri kabisa maana halisi ya lile jina ambalo aliweka hashtag pale ama jina la huyo mtoto ambaye amempata kutoka kwa Bi Amina Kian, akawa ametoa tafsiri ya hilo jina. So mimi nimeamua nikusogezea, alafu na pia wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye unalifahamu ama unafahamu maana ya hilo jina ambalo Alikiba ameamua kumpatia mtoto wake Kian na amempata kwa Bi Amina. Unajua zile, yes, msikilize King Kiba venye ambavyo alikuwa anafunguka na moja kati ya interview ambayo ameifanya hivi karibuni na kituo kikubwa tu cha radio hapa Tanzania. Alikiba.
Tafsiri ya jina Kian. Kian ni maana yake ni mfalme au taji. Kian maana yake mfalme au taji, inamaanisha kwamba king ama crown. So limenivutia tu kwa sababu ya watu wanavyoniita King Kiba na vitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nimeona nimpe hilo nisipate tabu sana, na vile vile nimelipenda, lina sound vizuri sana. Kwa hivyo halina maana ya kusema kwamba ni Kenya ama Kenya ama Tanzania au wake. Nimeona katika mitandao ya kijamii wanasema nimefanya connection fulani ya Tanzania na Kenya. So hata kama ina make sense, I'm proud of it. I'm proud of it. I believe kama mke wangu Mkenya, mimi Mtanzania, kwa ni kitu kizuri vile vile.
Yes bana, hiyo ndo maana halisi kabisa ya jina la mtoto wa Alikiba, the way ambavyo umemsikia alivyotunyambulishia na venye ambavyo ametupa maana halisi kabisa ya jina la mtoto wake. Unajua zile, yes, point ya msingi ni kuendelea kuwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa kabisa. Kama utakuwa ni miongoni tu kati ya mtu ambaye ndio unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa umekutana na YouTube alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Yaani kufanya hivyo sasa, au notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile uache uchoyo bana, ni ruksa kabisa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wapate mambo mazuri ambayo yana happen Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Point ya msingi, waambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, on notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania inakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.